Habari za wakati huu mwanafamilia ya Upashanaji Media, kifupi U Media, upo nami Anko Tom Mpanji nikikukaribisha katika segment ya Kaka Kuona. Segmenti hii imekuwa ikiibua mema na mabaya, ikisifia pale panapofanya vyema na kukosoa, kuonya ama kutahadharisha pale panapokwenda tofauti. Kaka Kuona leo ameibuka na wajibu wa kila Mtanzania katika kulinda rasilimali za taifa ikiwemo na kunufaika na keki ya taifa. Kaka Kuona anawapongeza Wanasongwe kwa kunufaika na kodi zao kwa kuletewa maendeleo katika kada mbalimbali ikiwemo miundombinu hususan barabara, hasa kwa makao makuu ya wilaya ya Songwe, maeneo ya Mkwajuni. Kaka Kuona ameamua kujikita moja kwa moja kuzungumzia maendeleo ya barabara ya Mkwajuni na mitaa yake. Ama kwa hakika Mkwajuni ya leo siyo ya miaka ya 90. Anabainisha kuwa maendeleo yeyote tunayoyaona yanatokana na kodi zetu sisi wenyewe. Kaka Kuona anawashirikisha wana Mkwajuni, wana Songwe na Watanzania kwa ujumla umuhimu wa kulinda rasilimali za nchi na jukumu la Watanzania. Kaka Kuona anatusogeza karibu kufahamu ibara ya 21 kifungu kidogo cha pili cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema kwamba inatoa haki kwa kila mtu kushiriki kwa ukamilifu katika mambo yote yanayomuhusu yeye binadamu ama raia wa Tanzania, jamii na taifa kwa ujumla. Na hapa Kaka Kuona anafafanua zaidi kwamba kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Kifungu kidogo cha pili cha ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinasema watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Na ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inafafanua dhana ya ushiriki wa wananchi katika kulinda na kusimamia mali asili. Kaka Kuona anasema ni wajibu wa kila raia kushiriki katika kulinda mali asili za nchi na mali ya umma na kupiga vita ubadhirifu na matumizi mabaya ya rasilimali za taifa. Kwa hiyo basi, Kaka Kuona anakumbusha na anawakumbusha wanamkwajuni kwamba yapo madhara mengi yanayotokana na kutotunza, kuhifadhi na kutolinda mali zetu, kama ambavyo inatokea katika baadhi ya maeneo hapa nchini ambapo baadhi ya watu wakati wa maandamano hukimbilia kuchoma moto barabara ambayo wanapita wao wenyewe, mimi na ndugu zetu, au kubomoa ama kupunguza matuta ama bamsi zinazowekwa kwa ajili ya kuwadhibiti watumiaji wa vyombo vya moto wasiozingatia sheria na taratibu za usalama barabarani. Kaka Kuona anasema kwanza, kufanya hivyo ni kuvunja sheria kama inavyoelekeza katika sheria ya uhujumu ambayo unaihujumu nchi, lakini unajihujumu wewe mwenyewe na unaihujumu jamii kwa ujumla. Lakini kitendo cha kubomoa matuta yaliyowekwa na mamlaka zinazohusika, licha ya makosa ya kisheria, lakini pia ni hatari kwa mbomoaji, ndugu, jamaa na marafiki pia. Kaka Kuona anabainisha kwa lugha nyingine kuwa kubomoa ama kupunguza matuta ni kitendo cha kujibomoa maisha yako wewe mwenyewe au kujipunguzia muda wa kuishi. Na hapa Kaka Kuona anahitimisha kwa upande wa mwananchi kuwa ni vema mamlaka zinazohusika na masuala ya usalama barabarani, ujenzi wa barabara, wanasiasa, Viongozi wa chama na serikali, viongozi wa dini na wadau wengine wengi wanaohusika na masuala ya usalama barabarani kushirikiana katika kutoa elimu kwa waendesha vyombo vya moto ikiwemo na wananchi kwa ujumla wake. Lakini pia Kaka Kuona anasema wahusika wanaolinda rasilimali za nchi wacheze kwenye nafasi zao kwa umakini mkubwa. Kaka Kuona ameibuka hadharani, ameweka mambo hadharani, wahusika waweze kuyafanyia kazi, na sasa huyo anajikongoja taratibu kurejea katika makazi yake vichakani. Mpendwa mwana Upashanaji Media, kupitia segmenti ya Kaka Kuona, naitwa Nkoto Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kilama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki kabisa, pamoja na kudondosha komenti yako kufuatia segmenti hii ya Kaka Kuona iliyoibuka katika maeneo ya Mkwajuni ambako ni makao makuu ya wilaya ya Songwe, dhahama ambayo inajitokeza ya ajali ambazo tunapoteza ndugu jamaa na marafiki, lakini vile vile na ndugu zetu wengine kupata vilema vya maisha kutokana na ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Mimi sina la ziada. Asante baba.